Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu amenitendea mambo makuu katika maisha yangu. Tangu nilipoingia katika kanisa hili, mama jirani yangu alinikaribisha, nikaja nikaabudu Jumapili moja. Baada ya kuabudu, nikasikia matangazo tupatane siku ya Jumanne kwenye maombi ya mmoja mmoja. Nilikuja, nilipofika nikapatana na mtumishi wa Mungu Nabii Boaz. Iza matatizo yangu nikamwelezea, akaniombea. Shida ya ulevi, nimelewa muda mrefu isiyopungua miaka 10. Na baada ya maombi hayo hakika Mungu alinifungua. Sasa sisikii tamaa hiyo ya pombe, nasikia kumtumikia Mungu, nasikia nimefunguliwa, nasikia baraka tele katika maisha yangu. Hali hiyo ya ulevi ilinitesa mno. Nilikuwa naingia kwenye baa, ninatoka asubuhi, nimekunywa usiku wote, nina mume, nina watoto wangu, nimekosana na mume wangu, nikakosana na watoto wangu. Sasa hivi nimekuwa karibu na mume wangu, anasikia kubarikiwa, maana nimekuwa baraka, nimebadilishwa baada ya kuombewa hayo maombi. Ulevi hauko tena ndani ya maisha yangu, nasikia kumtumikia Mungu. Watoto wangu wanasikia kuwa karibu na mimi, maana nimekuwa wa baraka. Nasikia kumuinua Kristo, nasikia kumhubiri huyu Yesu, maana amenitendea mambo makuu, na Mungu awabariki.